Mimi ndo bosi wa kampuni hii ya Robot Riders Company.
Sasa mbona kitumbo wazi, lakini hayanihusu. Mimi ni afisa usalama na kama unavyoona kitambulisho changu shingoni, nimekuja hapa kukuletea barua kwamba unahitajika mahakamani. Kuna kesi imefunguliwa inakuhusu, kesi ya wizi wa kampuni ya Robot Riders Company. Hivyo unahitajika mahakamani siku ya tarehe 3.
Hapo shega, tarehe 3 mwezi wa ngapi?
Kesi ni tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hiyo bwana mdogo, mimi nikushauri tu, jiandae kisaikolojia, maana siku za kwenda kuozea jela zinakaribia. Unatoa macho kana kwamba hujaelewa ni kitu gani nimekwambia. Nimesema hivi, tarehe 3 Disemba itakuwa ni siku ya kukufikisha mahakamani, na hiyo ndiyo itakayokuwa tiketi yako ya wewe kwenda kuozea jela.
Asha, bwana mdogo, umetumwa kuja kunitindilisha?
Sio kukutindilisha, mimi nakupa makavu live. Kitu ambacho ukijui ni kwamba Bwana Richard ameenda kutafuta maloya kutoka nchi za nje, international lawyers. Hivi unadhani unaweza kushinda kesi ya namna hiyo? Wewe ndio maana nimekwambia jipange kisaikolojia, jiandae kwamba wewe ni mtu wa kwenda kuozea jela tu moja kwa moja.
Don't judge a book by looking a cover page. Usinichukulie poa mjomba. Kama yeye kaenda kuchukua international lawyers, mimi nina technological lawyer, Suzana. Siogopi lolote.
You are very very stupid boy. Yaani unamtegemea roboti kushinda kesi kubwa kama hii? Kweli wewe ni mjinga, tena mjinga uliyepitiliza. Mwenzako anatumia pesa nyingi kusafirisha maloya walioshindikana kutoka nchi za magharibi, wewe unamtegemea roboti?
Wamekutuma uje unitishe. Kama ni swala la kufika mahakamani, hiyo taarifa mimi nimeipokea. Lakini kama wamekutuma uje unitishe, wamefeli. Ni bora hata wangemtuma mtu mwenye shauti kidogo ya kunguruma. Dogo, shauti yako nyembamba sana, inanibembeleza kimahaba.
Sasa hapo utakuwa unanitukana, na sio kunitukana tu, utakuwa unanionyeshea dharau, kwa sababu mimi sijakutukana hata kidogo. I was just giving you an advice. Ni ushauri tu. Nimekwambia hivi, hii kesi ni kubwa mno, huwezi kushinda kwa kumtumia roboti. Unatakiwa kujiongeza. Mwenzako kaenda kuchukua international lawyers.
My lawyer is only Suzana and I don't like more lawyers. Sihitaji wanasheria wengine zaidi ya Suzana. Waambie ndugu zako kwamba Shemtoi kajipanga kwa kesi. Anytime, get out of here.
Alo, nilichogundua ni kwamba dogo unadharau, unajiamini kupitiliza, na pia huna watu wa kukushauri. Sasa mimi nikwambie tu, you are going to waste your time. At the end of the day unakwenda kuozea jela.
Mimi nilichogundua ni kwamba dogo una ushandindi fulani hivi, unawashwa kwenye kipembe mnato, una hamu ya kukamuliwa ndimu kwenye kikatanya. Usinitolee macho, get out of here.
Sawa, mimi nasepa. Ila we dogo, wewe usije kujaribu siku ukaingia kwenye viunga vyangu mimi na kunywa masharubu na shoka. Na mimi nikwambie tu, jiandae kwenda jela, kwenda kuozea jela. Unaenda kupambana na wataalamu wakubwa sana, international lawyers.
Bwana we, get out of here. International lawyer, international lawyer ndo kitu gani?
Poa, hamna kitu.
Peleka kichogo huko kama injini ya pikipiki.
Utaingia tu kwenye anga zangu.
Tutajuana huko mbele kwa mbele kati ya Roboti Suzana na hao international lawyer, who is more intelligent.
Intelligent bibi yako.
Kwenda.
Kwenda mwenyewe.
Kanga Rubeta na Omari we. Unataka kujibrandi kwenye kampuni yangu? Change time.
Afande Dani, tayari nishafungua kesi na mtuhumiwa kashapata taarifa kwamba siku ya tarehe 3 anatakiwa kufika mahakamani. Sasa kabla haijafika hiyo tarehe 3, natakiwa kuweka mipango madhubuti ili kuifanya hii kesi iwe rahisi kwangu.
Mimi sina wasiwasi na wewe Richard, kwa sababu nakuamini 100%. Una kila sifa za kushinda hii kesi. Pesa unayo, you are billionaire, una uwezo wa kupata wanasheria wowote wale unawataka na kuwaleta kwenye hii kesi. Kwa hiyo 100% najua kabisa unakwenda kushinda hii kesi na kila kitu kitakuwa sawa.
Yes, na mimi naamini hivyo kwamba hii kesi inakwenda kushinda tena kirahisi tu, lakini sio kuamini tu, lazima kuwe na maandalizi. Ndio maana nimekwambia itabidi niweke mipango thabiti ya kuhakikisha hii kesi inakuwa rahisi, kwa sababu yule bwana mdogo kivyovyote vile lazima amtumie roboti Suzana kwenye hii kesi.
Bosi Richard, unaniangusha sasa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unakiogopa kinyago ulichokichonga mwenyewe? Kwani huyo roboti Suzana ana maajabu gani hasa?
Ni hivi afande, yule dogo Shemtoi amemtia windo ya sheria roboti Suzana. Kwa hiyo nafikiri hiki kinaweza kikanidisia pointi sana kwenye hii kesi.
Hapana Richard, roboti uliomtengeneza mwenyewe hawezi kukudisappoint hata siku moja, labda utake wewe mwenyewe, kwa sababu hata kama amewekewa windo ya sheria hana uwezo pia wa kushindana na wanasheria kutoka magharibi.
I know they are very intelligent. They are very knowledgeable in case of law, lakini lazima nipige pande zote. Lazima ni weak upande wa bwana Shemtoi na pia lazima mimi nijiimarishe mwenyewe.
Sasa utafanya nini bosi Richard ili kuudhoofisha upande wa Shemtoi?
Hiyo sio kazi yako Mashavu, sawa eh? We sikilizia milio na midundo tu.
Terminator Bwiru.
Bwiru.
Terminator Bwiru Bwiru.
Bwiru Bwiru.
Bwiru Bwiru. Kiboga anakula hali.
Anakula huyo.
Safi. Sasa mabwana, nafikiri projekti yetu inakwenda kufika mwisho kwa sababu kesi tayari ishafika mahakamani na siku ya tarehe 3 Disemba tukutane mahakamani. Kuanzia sasa hivi naweza kuwaruhusu mwende majumbani kwenu. Angalau mwenzangu nikaimunyize, maana upwipwi huo ungeniua wiki nzima. We naye Masharubu unawaza mitevyongo tu. Unaikumbuka tarehe ulioambiwa kufika mahakamani? Tarehe ya mwezi wa 3. Unaona ujinga wako sasa. We unawaza mitevyengo, unawaza mitofyeko tu, kichwani tarehe hujaiweka. Lazima uwaze hiki kitu kwamba tarehe 3 Desemba tufike mahakamani na sisi tukatoe malalamishi yetu juu ya kutaka kuuliwa na Afande Dani. Acha kutoa macho Masharubu. Tumekubaliana kwamba tarehe 3 tunakutana wapi?
Tunakutana mahakamani.
Kwenda kufanya nini?
Kwenda kuimunyiza.
Hivi kwanza yule jamaa humu ndani aliponaponaje? Kwa sababu lile bomu nimelipitisha chini ya mlango na nimesikia limebutuka kabisa bomu. Sasa imekuwaje dogo amepona? Lakini nafikiri bila shaka yule dogo ni mchawi. Ameondoka humu kichawi akawaacha wale wapuuzi wawili. Bila shaka afande Kijicho na Masharubu nimewamaliza. Sasa nimewamaliza maafande wenzangu, nimeshindwa kuimaliza dili. Lakini ni bora nilivyowamaliza kwa sababu najua wangeniletea noma kwenye hii kesi. We roboti, kabla hatuja kukwida, nyanyuka ujisalimishe.
Nyie kwani wakina nani?
Sisi ni wadudu.
Sisi ni wadudu, tuulize maswali.
Karibuni Pluto Studio, mmekuja kurekodi singeli.
Hatujaja kurekodi.
Ingeli ya bibi yako, nyanyuka hapo.
Hebu nyanyuka bwana.
Sasa ninyanyuke niende wapi?
We fuata maelekezo kwanza.
Ah, nyie mie sinyanyuki.
Oya Nyundo Ora mjomba, atatucheleweshea muda huu, nenda kamkamate.
Wewe, hebu nyanyuka.
Ah, niachie.
Kamata kabisa.
Sasa nakuuliza.
Usinishike mama yangu.
Nyanyuka.
Tofyola la makwezi, we
Nyanyuka.
Ui.
lazima uondoke leo, hatukuachi.
Nyanyuka demu.
Hapa utaondoka leo.
Nyanyuka.
Ui.
Sikiliza mdau wangu, ni rahisi sana kuzipata video zetu kwa wakati. Hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Kama bado hujabonyeza hayo maneno, bonyeza kisha uweke alama ya kengele. Utanishukuru baadaye. Utakuwa unazipata video zetu kila baada tunavyoposti faster.